Nchi kwamba ni sheria na ni haki kikatiba. Haya maandamano ni haki kwa katiba ya Tanzania, wameambatanisha na barua. Wanaojua vipengele ni haki kwa kikatiba, isipokuwa inasemekana kwamba toeni taarifa tu. Sasa taarifa tumeitoa ki international taarifa wanayo maanajeshi wanayo taarifa. Kwa hiyo kama taarifa tumetoa, tumewapelekea polisi barua tukaambia tunaomba ulinzi tarehe 9, tunasubiri majibu ya polisi tarehe 9. Tumeomba ulinzi. Kama kweli polisi haijakaa upande wa CCM, tumepeleka taarifa ili tulindwe tusipigwe. Sasa kama wameandaa watu wa kufanya fujo, tumeshapeleka tena barua za kuhusu kwamba tutafanyiwa fujo. OAU wanayo, Vatican wanayo, unajua tumewabana kote kote. Barua tumeshapeleka. Nadhani hapa mlimsikia siku moja anasema Abiri, tulimwambia Abiri hapa, akarudisha barua tena UN kwamba wanapangwa kutufanyia fujo, tukajibiwa, tukawapelekea tena polisi. Kuna watu wamepanga kufanya fujo, tukampelekea mkuu wa majeshi, tukampelekea mkuu wa polisi, tukarudisha tena vile vile barua. Sasa msijenge hofu, tokeni. Ndio maana wameamua hata kuikanseli ile sherehe ya uhuru, kwa sababu wanajua wanakwenda kupata tabu na hawata. Mkitaka kuamini maneno yangu, hamtakuja kusikia polisi yoyote anatamka makauli kama yaliyokuwa anatoka zamani, tutawaua. Saa hizi watatumia mabarua tu kutisha, watatumia mabarua, watakuwa wanawatumia mabarua tu, labda hivi marufuku kutoka kuanzia tarehe fulani, sijini, kwa njia ya barua, lakini sio kwa mtu kutamka. Hamtasikia mtu anatamka, Hamtasikia mtu anatamka oh, marufuku kutoka nje sijui nini, kwa sababu huyo wa kutoka nje ameshafunguliwa mashtaka.
Hadi redio saa hizi.
Mmesikia? Aliyetoa idhini ya watu wasitoke nje tayari na yeye ana mashtaka The Hague. Kwa hiyo hamna mtu saizi atajitokeza kuropoka upumbavu huo, ataujumlishwa kwenye kesi, na kesi ya safari hii hatutaisimamia sisi, ataisimamia wao wenyewe ambao tumewakabidhi. Mtu ataondoka na maji, mtakuja mniambie. Na msisikilize mtu yoyote, msisikilize wakina Mwigulu Nchemba wanaosema kwamba taifa linaonewa wivu, wakati kuanzia jana mmeona madudu yao. Rais anakunywa maji ya milioni 400, anakula mayai ambayo ni zeruzeru. Hebu fikirieni kwanza, hapo inabidi tucheke. Rais anakula mayai ya samaki ambaye ni Sunday Manara, sijui ni Haji Manara. Rais anakula mayai ambayo ni Haji Manara, mtajua wenyewe mayai ya Haji Manara, mtajua wenyewe yanauzwa kwa gramu. Jana tumeonyesha hayo mayai. Bajeti ya ofisi ya rais ni kubwa kuliko maji tu anakunywa ya Amerika, anywi maji saizi ya uhai. Mayai anakula sijui anatoka sijui bahari gani huko, tena mayai ya samaki. He, ameshindwa hata kula mayai ya sangara zetu za nyumbani kule. Kuna mayai yale Wasukuma tunasema boge. Msukuma mnanisikia nikisema boge, yani ni yai la samaki. Tuna mayai ya samaki ya sato yale mazuri.
Mayai ya samaki.
Ehe, sisi tunaitaga boge sisi Wasukuma. Sasa ameshindwa hata kuambia Wasukuma wamletee mayai ya sato. Jamani, mayai ya sato ni matamu ukiyakaanga. Hey, ameshindwa rais kuagiza mayai ya sato, kaenda kuagiza mayai ya samaki ambaye ni samaki hali duniani. Yaani kwa sababu ukipata hela unataka ujaribu jaribu tu vitu vya kina Elon Musk. Yaani ukipata hela unataka ujishindanishe na kina Elon Musk. Yaani hii nchi jamani. Anyway, malizia dakika zako. Nilikuwa nataka kusawazisha tu hapo. Malizia dakika yako moja hapo.
Mimi nilichokuwa naomba tu nataka nianze kufungua live, kwa hiyo kama nitaomba watu wanifollow angalau nisogee kidogo, maka akaunti yangu kubwa ilifungiwa.
Ni baadaye nitawapandisha baadaye. Kuna after break ikija tutapanda.
Haya, nashukuru nipate nafasi ya
Sababu nikisema niwarundike hapo juu, mimi live inaganda, nashindwa namna ya kufanya. Umeona? Jamani, tumeingiliwa, mnajua kwanza ma moderator.
Haya, hamna shida.
Jamani, tumeingiliwa saizi. Kuna kitu fulani wana type, watu wamekuja wengi sana wana type hate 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 hate. Hawa watu ni UVCCM. Piga nyundo wote hawa wanao type hizi, wamekuja kwa makusudi.
Moderator mko wanne. Tembezeni basi njugu. Yani mi sijui moderator ni watoe. Yani hizi mbona nyingi sana hizi message. Eh? Alafu mko wanne. Di.